Haleluya.
Haleluya. Salimia mwenzako asubuhi ya leo, umwambie karibu sana kwenye kanisa, karibu kwenye ibada yetu asubuhi ya leo, na umuulize kama ako ready kushukuru na kupraise asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, piga makofi yako mazuri kwa Yesu jamani.
Hallelujah. Hallelujah.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Hallelujah. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
E Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba pokea sifa.
Father, we thank you, we bless your name. Thank you for your grace. Asante kwa sababu ya kile unafanya kwa maisha yetu. Thank you for this School of Wisdom. As we share your wisdom, let your wisdom impact our life. For in Jesus' mighty name we pray.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. You can greet your neighbor, mwambie karibu kwa ibada ya leo. Amen. Hallelujah. What a service. Amen. God bless you. Inaonekana second service tutaimba sana. There is fire already. We thank God for your availability. Amen. Welcome to Redeemer's Faith Ministry International, Kimilili Western Gate. We thank God for you that you are watching, and also for those who are here. It has taken the hand of God. I am speaking about faith, part 7 of faith. How does the right company affect your faith? Last Sunday, I was sharing about how does testimony affect your faith. Na tukaongea mambo mengi. Testimony destroy doubt. Wakati kuna ushuhuda, then mashaka juu ya Mungu inakuwa nadra kabisa. But leo tunataka tuongee jinsi marafiki huwa wana affect imani ya mtu. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. There is a lot of bass on, hallelujah, thank you. First Corinthians. First Corinthians. Wow. Amen. Just two. Hallelujah. Chapter 15, verse 13. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's coming. Jaribu tu, jaribu tu mpaka mahali nitakwambia imefika. First Corinthians, are you there, somebody? Wow, wow, wow. We can read together. It says, but if there be no on, not that, verse 33. Verse 33, not 13. Now, Pastor Kwena mic. I want you to have a mic. Open a mic. Okay, it says, let's go together. Be not deceived, evil communication corrupts good manners. Evil communication corrupts good manners. So we are talking about how does the right company affect our faith. Bwana asifiwe. The Bible is very clear that do not be deceived. Evil company, evil communication corrupts good manner. Unaweza kuwa tu uko na imani mzuri, Brian, but the company ambayo umeingia tu pengine wiki moja inatosha kuchoke your faith. Unakumbuka Yesu akaongea jia, kuna mbegu ambazo zilianguka, zilianguka wapi? Kwenye miba, ingine ikaanguka barabarani, Biblia inasema watu wakaikanyaga, ingine ilianguka kwenye mwamba, ingine ilianguka kwa mchanga mzuri. Na nataka kuchukua hii ambayo ilianguka kwenye miba. Biblia inasema ikasongwa, ilimea tu, inaonekana kwamba itazaa, lakini wakati wa kuzaa ikasongwa sana na ikakosa kuzaa. So the same, our faith can be choked by the wrong company. Huwa inakuwa affected. By the way, you can move from one level of faith to another by the right company. Kuna watu ambao ukisikia maneno yao, imani yako inasonga kwa dimension tofauti. Ai, sema amen. Hallelujah. Amen. Kuna watu ambao they have conquered mountains. So wakati anapokuongelesha wewe uko kwa hill, so unasikia kwamba wow, Kama huyu mtu amefika hapa, lazima nifike mahali hapa. Bwana asifiwe. Amen. Tulikuwa tunaongea na Archbishop Harrison na tuko kwa table, anashare, unasikia kama kichwa inauma hapa katikati, because kile anaongea unasema, wa Mungu nisaidie, eh? Niko mbali sana. Bwana asifiwe. But that is the company ambaye ukipatana nayo unatoka kwa maji ya beseni, you start swimming, unaingia kwa deep end. Ai, unajua Nelson hawezi swim, beseni ndio level yake ya mwisho. But unatoka kwa level ya kawaida unaingia kwa level isiyo ya kawaida.
Amen.
Are we together? Proverbs 13 verse 20. Proverbs 13 verse 20. Kuna ile hiyo ya yellow. Nipunguze hiyo. Hallelujah. Aha. Good. Jesus. Na maiki yangu isiguzwange, iache tu hivyo. Inasema nini? Na hii nimenyimwa ya pande hii. Let's read together.
He that walketh with wise men
He that walketh with wise men shall be wise, but companion of fools shall be.
shall be wise, but a companion of fools shall be destroyed.
Now, show me your company now. Unaweza kuwa company of A or B. He that walketh with wise people shall be wise automatically. Yani mtu akuanga Simon Bright. Akuanga anashika vitu mingi, but by association, huyo mtu ana graduate anakuwa a wise person. Kuna mtu ambaye alikuwa ni ako bright, ako is full of wisdom, but by association of fools ana face destruction. The kind of the association that you shoulder with, it matters a lot when it comes to matter of faith. Inajalisha sana. Hallelujah. Iko watu mimi nikikaa na wao kama wana hawa nasikiaga kama nime backslide. So itabidi tena niende nitubu. Lakini kuna watu ukikaa na wao unasikia unaingia mahali pengine. Unasikia unaingia kwa level tofauti tofauti. Bwana asifiwe. This week tulikuwa na Bishop. Bishop alikuja kwetu nyumbani na tulikuwa nalala saa 8, saa 9. Tunaongea nini? Tunaongea imani. Bwana asifiwe. Sasa akaniambia, mimi nikamuuliza, si nikuundie tu mkutano nikuite? Akasema hapana, nimekuja we share. Wow. Tumekuwa na kesha ya siku 2 na nusu. Sasa by that time unasikia huko sasa kwa level tofauti. Hallelujah. Ambia mwenzako inategemea ni nani sana mko karibu na wao.
Inategemea ni nani sana uko karibu naye.
Group gani uko naye? Amen.
Amen.
Kuna group ya mapasta aki nikikaa na wao ninaisha. And they are men of cloth. They are men that God has called them. But by the association unasikia hapana, my faith inaanza kukwisha. But kuna wale watu ambao ukikaa na wao unakuwa kiroho. Sema amen. So he that walketh with wise shall be wise automatic. But a companion of fool shall be destroyed. May the Lord help you to have the right association. Sema amen. Wow. Judges chapter 7 verse 17. Judges chapter 7 verse 17. Leviticus imekata hii. Skrini ya mbele imekata. Iko off. Endelea tu.
And he said unto them, Look on me and do likewise. And behold, when I come to the outside of the camp, it shall be that as I do, so shall he do.
Listen, And he said unto them, "Look on me." Apostle Paul says, "Imitate me as I imitate Christ. Follow me. Do what I'm doing." Now in Judges, he said unto them, "Look on me and do likewise. And behold, when I come to the outside of the camp, it shall be that as I do, so shall ye do." Follow me. Imitate me. Do what I'm doing. Ukiona nakemea pepo, unakemea pepo. Ukiona ninaimba wimbo, you sing. Pengine hapo ndio ndani hapo kuna kitu inafanyika hapo ndani. Hallelujah. Hallelujah. The best student ni wale ambao they imitate their teacher. Wana copy mwalimu wao mpaka kutembea. Hallelujah. Sema amen. Kuna wimbo sijui nani aliimba. Anaitwa nani huyu jamaa? Anasema hata katika kutembea kwao utamjua. Utamjuaje kama umeokoka? Mwaitegi? Yes. Walijua Peter by association with Christ. Amen. Now, my first point tunasema association determine assimilation and impartation. Association determine assimilation and impartation. Vile unatembea na watu ama mnakuwa na si kutembea, ile kukaa sana na mtu, unaanza kufanana na yeye, na si kufanana tu, una receive part of his spirit, una impartation ambayo unapokea. Mtu anaitwa Laban alikuwa ni mjomba wa Jacob, na wakati Jacob anatoroka na watoto wake ambaye ni wake wake, anatoroka, Laban anamfuata, anamwambia, "I have learned by experience, I prosper because of you." Are you getting me? Hallelujah. Nimegundua by the association, ile mali niko nayo kumbe imekuja through impartation. Hallelujah. Hallelujah. Ndio huwa anasema hivi na narudia ya mwisho kwamba hauwezi kaa hapa 2 years na ukuwe maskini. Ninarudia, au nisiki? Kwa sababu gani? Ile roho niko nayo.
Yes.
Oh my God, nimeshakemea umaskini, lazima utajirike, Brian.
Amen.
Are you getting me?
Oh yes.
May you receive the impartation.
Amen.
Na lazima ujue ni neema gani ina operate kwa kila umbrella.
Oh yes.
The grace of this house cannot allow you, oh my God, to swim in poverty for 2 years. It cannot.
Oh, yes.
Tumeona Mungu akiinua watu wenye hawakuwa na jina. Wacha wenye wanatafutiwa jina, wenye hawakuwa naye. Hallelujah.
Amen.
Sema amen. So association determine assimilation and impartation.
Amen.
Assimilation. What is assimilation? Eh? Nivunjie hiyo Kiingereza. Ha? Eh? Ati? Influence. Assimilation is influence. Eh? Gideon tu ndiye ataweza niambia nikubali. Assimilation. Na madam wa English hawako hapa. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. You look alike. I think it's influence. You look alike. Say amen. May you receive the impartation of this mountain. Receive the impartation of this altar in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Glory to God. Now, how does the right company affect your faith? Tunasema company determine the belief and mindset. Company determine the belief and the mindset. Company determine the belief and the mindset.
Those are two elements of faith. Belief, it's more of the heart than the mind. Na tukaongea juu ya we have to change our mindset for us to have an effective faith. Tuliguza hiyo. Now, the company determines what you believe and it transforms your mindset. Hallelujah. Umesikia kitu ya Shakahola? Umesikia kitu ya Shakahola? Shakahola ni ile hali ambapo wameambiwa jambo moja kwa muda, ikafanya imani yao ikaamini na ikafanya akili yao ikabadilika kwamba afadhali kukufa niingie Jerusalem mpya. Are we together? Wanakuwa radicalized kwamba their faith, their belief, and their mind inakuwa changed. Na ikiwa change, haijalishi wewe ni mtu aina gani. That's why ndio tunasema kwa Proverbs 13:20 inasema the company of what? Of the wise, you shall be wise. Hallelujah. Inaongea hivyo, inaongea kitu kama hiyo. So the company determines what you believe. Kuna watu wanaamini kwamba wako duniani kuteseka. Na sasa ukikaa na huyo mtu atakwambia na ataachilia roho ya mateso, ataachilia vile unaanza kuona kuteseka ni beta, kwa sababu hata Yesu aliteseka hapa duniani, lakini kuna lazima ubadilishe wale watu ambaye mnahusiana nao katika mambo ya imani. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Si uliwahi ona kuna mama alipeana nyumba yake na ni profesa? Yeah? Wakabadilisha nini yake mpaka akapeana ATM, mpaka apartment yake akapeana church na run. It is this thing. So unafundishwa, unafundishwa, unafundishwa kitu ambacho ni kiovu mpaka unaamini. Sasa control yako, your will, your decision, your mind inakosa kwamba kufikiria kitu kingine, unapewa hiyo hali. Kuna wakati tulienda, I remember nilikuwa kijana tu, but nilikuwa tunapenda Mungu sana. Tukaambiwa kuna semina mahali fulani na tukaenda kwa semina. Wakati tulipoenda kwa hiyo semina, wakatuambia hii semina ni ya 7 days. Sawa. Na baada ya hii semina kuna vitu ambayo utapewa. Number 1, tutakupatia keyboard. Oh my God, na vile nilipenda keyboard. Alafu unajua sina church, mimi nilikuwa tunapenda tu keyboard. Nilikuwa naguza guza keyboard. Sasa na utapewa generator na power amp. Jesus, 7 days. Nikachukua bag. Nikaambia ndugu yangu mwenye mwingine, nikaambia my elder sister, nikamwambia sasa we ukiwa imagine keyboard, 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 keyboard. We utoke na hii 7 days tutamanage. Tukaenda seminar. Tukaenda seminar tukakaa. Tukaingia seminar wakatuambia number 1 lazima mfanye kulingana venye tunataka hapa. So tuliingia kama saa 12. Wakasema sheria ya hii ni semina yetu inasema jioni tunakunywa uji. Hakuna sapa, nakunywa uji. Alafu ni series ya video. Those days kulikuwa na video, zile video. So tunafundishwa na video, na hizi video zitakuwa 35. Na moja inatumia 3 hours. So tukakunywa uji, kaambiwa mili yetu haina nyama, Haina shida. So alafu saa 8 ya usiku ndio unaamka unakula, wanakupikia. So unakula. So kila kitu unabadilishwa, eh? Kumbe wakibadilisha vile unakula na nini, mpaka reasoning inapotea. Na hakuna kuuliza swali katikati ya mafundisho, andika chini. Oh my God. So tukaanza tukafundishwa ya kwanza hivyo, tukaenda mpaka saa 6. Alafu kila mtu anakuwa na nyumba yake, no discussion. No discussion. So hivyo saa 9 usiku tukaamushwa. Saa 8 usiku unaamushwa, unaoga. Baada ya kuoga unapewa sasa lunch. Sasa unapewa chakula mzuri, unakula, unakula. Saa 9 kamili tunaingia kwa nini? Unachapa 3 hours, saa 9, saa 10, saa 11 unakunywa breakfast ingine, alafu tunachapa tena mpaka saa 2, unaenda unaota jua 1 hour, alafu unarudi. So siku moja tulikuwa tunaenda kama 6 kwa siku moja, unaenda kama 6. My God. Mafundisho ni mzuri, inaanza na Mungu vizuri, inaanza tu na Mungu vizuri, tunaendelea vile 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 vile. By the time tumefika siku ya 4, what we believe inakuwa compromise. So unamwambia hapana, hii hapana, hapana, hapana. Anasema, remember the rules for this seminar. No discussion. Ask the question at the end of the program. Ikafika mahali nikajua sasa tumeanza, wakasema sasa yule mhubiri alikuwa ni Mkorea, akiingia lazima uiname. Lazima uiname. Hapo ndio semina iliishia. Sema amen. Ninaongea nini? Naongea how does the right company affect your faith? So tukasema number 1, association determine what? Assimilation and impartation. Number 2, company determine the belief and the mindset. Wacha nikwambie, ukiwa mahali umefungiwa na wakulazimisha imani ya wengine, wakikulazimisha for 21 days, lazima imani yako ita change na your mindset ita change. Utaanza kufikiria na kuamini vile watu wengine wanaamini. Bwana asifiwe. Ni venye sina hiyo darasa ya kukufunga hapa 7 days. Alafu niachilie impartation what I believe na kenye Bible inaamini. I am telling you, you shall be a giant spiritually. Sema mindset. Sema what I believe. It determines a lot. Amen. Now, the last one before we enter to the second service. Sisi siku hizi tunaenda na time. Association affect action. Association affect action. Let's go to Judges chapter 7 verse 17. Oh my God. Na mnakosa School of Wisdom. Hii wisdom mtatoa wapi sasa? Eh? Where do you get this wisdom? Hmm? Eh? Mtatoa wapi hii maneno yenye naongea hii? Kwa sababu second service huwa nakuwa mtu tofauti. And he said unto them, look on me and do likewise. And behold, when I come to the outside of the camp, it shall be that as I do, so shall ye do. Association affect what you do. It affect your action. Baada ya kuamini, kuna nafasi ya kutenda. Imani pasipo matendo imekufa. Oh my God. Nikiongea hapa vile imani ya kutoa Inafanya kazi na inabadilisha maisha ya mtu. Baada ya kuongea, tunatakana tusiongee juu ya hiyo peke yake, tunaingia kwa kutenda. Haleluya. Na tunaanza kutoa, na hatutoi kawaida, tunatoa by the measure of faith. Tukiongea imani ya maombi, hatutamalizia hapo, tutamalizia kwa kuomba. Haleluya. Tukiongea imani ya miujiza, hatutamalizia pale, tutauliza ni nani anahitaji miujiza. Of course utatokezea. Lazima imani ianze kutenda kazi, lazima tuingie kwa action plan. Amen.
Amen.
Sijui ni last week niliwaambia kwamba tulienda semina moja kule Nairobi, na wakaita vijana, wakatuambia vijana, njooni hapa bana.
Oh, yes.
Tukakuja. Tukakaa hapa mbele, wakasema kaa hapa chini, kaa hapa chini. Na wakasema chochote mnaona kenye nafanya. Oh, akahubiri, akaombea watu. Akamaliza, alikuwa anamaliza saa 6. Tulienda lunch wa saa 6, namaliza saa 9. Akatuambia mumeona kenye nimefanya, endeni mkafanye. Hai, wenye tulienda na wao wakakasirika, huyu pastor ametuweka tu tukakaa kwa floor mbele. Na hakuna kitu tumeona. Nikamwambia mimi nimeona. Mimi nimeona. Akaniambia umeona nini? Nikaona kwamba anapoombea watu anasema breathe in, what your pressure in what? Out. Ya mwisho imetosha, pressure imeisha. Oh my God. Mimi nikatoka na hiyo. Nikaenda kaambia, leo tunaombea watu ya pressure. Watu ya pressure wakuje, wakatokea wengi mpaka jasho ikatoka. Haya, breathe out. Again, out. Ya mwisho kasema it is well. Umepona. Next midweek service on Wednesday, come and testify. Hey, ile testimony ilitoka pale. Ilitoka pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya association, it affects our action. Kutokea pale mpaka leo nafanyaga vile niliona. Haleluya. Na inafanya kazi. Sema amen. Mmoja tu ndiye alishinda, alikuwa anatuombea meno imee. So hiyo imani sijapata, nitamuita aombea hapa watu wamee meno kwa sababu nimeona wamekula chocolate sana. Sasa imani iongezeke. Haleluya. So kile unaona mtu wa Mungu anafanya, lazima uifanye. Lazima ufanye. Sasa ndio inakuwa tayari ushapokea kile umeambiwa. I receive the grace. Receive the grace. Receive the grace. Amen. Bad company affect good moral. Bad association ina affect good company, ina affect positively kile unaamini na Bwana anaenda kufanya kwa maisha yako. Haleluya. Unajua ni mindset inakwambia wakati huu hakuna pesa. Ha? Kumegauka. No, usiingie kwa hiyo injili. Usiingie kwa hiyo injili. Hii injili inasema let the poor, let the broke say they are rich. Yaani inamaanisha, wacha sasa nibadilishe mindset yako. Mtu mwenye hana ako na space ya kuwekewa. Ako na nafasi hata akipewa ukipewa 100,000 inaingia tu. Iko na space. Receive it in the name of Jesus. Na hii inabadilisha vile utatembea, vile utaongea, vile utafanya, kwa sababu kama belief yako imechange na your mindset imechange, then Mungu hana ingine, lazima afanye kulingana na hiyo area mbili ambazo zimebadilishwa. Haleluya. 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 Kama wewe si muimbaji, kuja tu kwa waimbaji, kaa tu kwa waimbaji hapa. Kuja Friday wanapoimba, we kaa tu hapa.
Kuja kama venye mimi nakujaga. Nakaa tu hapo. Alafu hivyo hivyo, alafu siku ile unaona Morina yuko, chukua microphone. Eh? Chukua microphone, jaribu kuback. Utajipata kwamba unaanza kuback. Si by training, by association. Hallelujah. Sema amen. So inategemea ni group gani huko. Kuna association huwa wanaamini kwamba apostle ni mbaya, lakini kuna wale wanaamini mimi ni mzuri. So ni group ina matter sana. Wacha tusome hiyo Proverbs 13:20 alafu tumalize. Hiyo I think it ndio verse imenibamba leo sana. Hallelujah. Amen. We are about to go to, karibu tuingie kwa praise. Huku na huku kama mawimbi, upendo wa Yesu wanizunguka ninapotembea mawimbi,
Upendo wa Yesu wanizunguka.
He that walketh with wise men
with wise, shall be wise.
So ukitembea na maprofet utaanza kuprophesy.
Amen.
Ukitembea na waombezi utaanza kujipata hauombi dakika 2, unaanza kuomba dakika 25.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
He that walketh with wise shall be wise. Na ukitembea na wachoyo
unakuwa mchoyo
tena mara mbili hao. But a company of fools shall be destroyed. Shall be destroyed. So it matters a lot when it comes to faith, the company that you keep ina matter sana.
Yes.
Wale watu ambaye wanaongea, mnaongea juu ya imani inajalisha sana kwa maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na the wise man ambaye ni Solomon akasema, guard your heart with what? With all diligence.
Diligence.
Because the issue of heart, the issue of life proceed from the heart. Linda sana, si pesa yako, moyo wako kuliko vyote Ulindavyo.
moyo wako, ulindavyo.
Kwa maana kule ndani kunatoka chemichemi Ya uzima.
Chemi.
Hallelujah.
Oh yes.
Guard your faith. Kuna vitu ambazo ukianza kusikiza zinaweza corrupt what you believe. Na ni ya maana sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisimame kwa mguu yako, ambia tu Bwana asante. Asante kwa sababu ya somo la leo. Baba, tunakupenda, tunakuinua. Kalabagadabosia labasha. Father, we thank you. We thank you. We thank you, Lord. Thank you for your wisdom this morning. Lepragadaboseketelebosha. Jesus, we worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Inua mikono yako mwambie Bwana asante. Oh, shatalabanadosia rabanadosi keteleba rieri balabayadede yalabayadada iyedede sia yalabayadadosi kalabala. Thank you, Jesus. We give you all the glory, we give you all the honor, Lord.